Wananchi wilaya ya Momba mkoani Songwe wameipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kuwaletea miradi ya maendeleo ikiwemo ya kimkakati ikitumia mabilioni ya fedha, huku wakihitaji changamoto zilizopo ziondolewe kuongeza uzarishaji. Kituo hiki kimefika kwenye miradi ya maji na kuzungumza na wanufaika ambao hawakusita kutoa shukrani zao kwa serikali ya awamu ya tano.
Tulikuwa bado tujazaliwa na sisi tumehangaika tulipofika hivi. Sisi tunasema tunashukuru kwa sababu sisi tumepata usaidizi.
Tangu bomba ije hapa hatujawahi chota mtoni, tunachota hapa hapa. Nashukuru sana kwa kuleta maji karibu, kwa sababu hatujapata tabu. Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Tulikuwa hatuna hata kisima, tukaenda mtoni kuchota maji. Saizi hatuendi, tumepata hii bomba.
Akimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Momba, kaimu afisa mipango wa halmashauri hiyo Jofrey Mwampasi akaeleza manufaa ya mradi huo na gharama ya fedha iliyotumika.
Tuko kwenye mradi wa maji wa Chitete ambao upo eneo la makao makuu ya wilaya ya Momba ambao ni kata ya Chitete. Mradi huu mnaouona hapa unajengwa na mamlaka ya maji Mbeya, ambao tenki linalojengwa hapa ni tenki lenye ujazo wa lita 120, lakini gharama ya mradi huu ni milioni 508.2, ambayo hizo gharama zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa vituo 11, yani zile water point, lakini mpaka sasa hivi vituo vitano vimeshakamilika. Lakini kazi nyingine ambayo imefanyika ilikuwa ni ujenzi wa nyumba ya pampu, yani pump house ambayo iko eneo la mbele hapo kidogo, nayo imeshajengwa na kuwekewa umeme. Lakini kazi nyingine ilikuwa ni utandazaji wa mabomba ambao ni umbali wa kilomita 11, mabomba hayo yametandazwa. Kwa hiyo ukiangalia mradi huu mpaka sasa hivi umefikia asilimia 85 ya kukamilika. Na mradi huu utakapokamilika kabisa kabisa utakuwa na vituo hivyo 11 ambao utakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi zaidi ya 20,000 wa kijiji cha Chitete na Nkala pale mbele.
Baada ya kutembelea miradi kadhaa ya maji, pia kituo hiki kimeweza kufika katika eneo la mradi wa skimu ya umwagiliaji iliyopo naming'0ng'o, ambapo wananchi pia hawakusita kuipongeza serikali huku wakieleza manufaa ya mradi huo.
Hali halisi ya maji mimi nafikiri ni nzuri. Kwa sababu gani? Haya maji ya mto Nkana kwa taifa mbele huko chini hayana kazi kama wenzetu wa Mbarali, kwa sababu wenzetu wa Mbarali maji yao yanahitajika sana na serikali. Kwa sisi maji yetu ya hapa tuko huru. Kwa hiyo sisi tunafaidi tunavyotaka wenyewe. Maji ya hapa hakuna limiti, unamwagilia muda unaoutaka, muda wowote, saa yoyote, hakuna anayetubuguzi.
Mara tatu kuna kipindi tulima mpunga sehemu moja inaitwa Tindingoma, ambapo hakuna umwagiliaji wa intake. Wengi walilia, iliathiri wakulima wengi sana, na mimi nikiwemo, na mpunga ulikauka.
Kwa mara nyingine, afisa mipango Mwampasi akaeleza jinsi serikali ilivyofanikiwa katika ujenzi wa miradi hiyo.
Niseme naishukuru sana serikali kwa namna ambavyo inaendelea kuwekeza miundombinu hasa masuala ya umwagiliaji. Hii skimu mpaka ilipofika hapa imegharimu jumla ya shilingi bilioni 4.3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo, likiwepo lile daraja banio na mifereji ambayo inakwenda mashambani. Lakini manufaa makubwa hasa ya skimu hii kwamba kwanza skimu nzima ina hekta zipatazo 5,000, lakini zinazotumika kwa ajili ya kilimo ni hekta 1,500 ambazo ndo tumefanikiwa kuzipima. Na awali kabla hatujafikia kuboresha hii skimu, watu walikuwa nalima kienyeji sana eneo hili, walikuwa wanavuna chini ya tani 2.2, Lakini sasa hivi tunakwenda mpaka kwenye tani 5.2 tunavuna mpunga. Lakini skimu hii kama ambavyo umewahoji wakulima mbalimbali, sio hata wa Chitete tu, lakini malengo makubwa ilikuwa zaidi ya wakulima 22,000 waweze kunufaika katika skimu hii, na mpaka sasa hivi zaidi ya wakulima 8,000 wananufaika na skimu hii. Kwa ni matarajio yetu sasa, kwa sababu bado tunaendelea kuomba fedha toka serikali kuweza kusaidia hasa ile miundombinu ya mashamba. Mashamba yetu sasa hivi yanahitaji kufanyiwa ile miundombinu kwamba sasa kama labda wa shamba A yalikuwa yamfikii kwa wakati maji, basi tuweze kufanya sasa yamfikie, kama mkulima mmoja alivyozungumza hapa kwamba hatubuguziwi kwenye kumwagiliwa, ndio, lakini si tunataka kisasa zaidi, kwa maana kwamba kama ni magari yanaenda kubeba, mtu ana shamba pembeni, basi gari liweke kufika moja kwa moja kwenye shamba lake kama ni kusafirisha hayo mazao.
Kutokana na hali hiyo, pia nimeweza kupita kwenye mradi wa chumvi katika kiwanda cha kuchakata chumvi kilichopo kijiji cha Itumbula kata ya Ivuna, ambapo wananchi wameeleza faida ya kiwanda hicho pamoja na kuomba maboresho ya utanuzi yafanyike.
Kwanza natoa pongezi kwa kutuona kwa hili bwawa letu, lakini vile vile bwawa kupanua inawezekana likapanuliwa na likatoa chumvi nyingi zaidi, ili hata kwa misimu ile ambayo hatuvuni, maanake tuwe na chumvi soko ikawa nyingi. Kwa mfano kama mwaka huu chumvi tu tulioizalisha maanake imekuja kuisha kwenye mwezi uliopita. Kwa maana hiyo kama ndo inaweza ikaweka mkono zaidi na chumvi tukatoa hata kwenye vile vipindi vya mvua tunavyosimama, chumvi inaweza ikaimili kwa kuwepo yani.
Pongeza serikali kutufufulia hili bwawa, maana lilikuwa lishakufa. Kwa hiyo tulikosa manufaa. Na mimi naongea hapa ni mmojawapo mfanyabiashara wa chumvi, na kuja kujumua hapa napeleka minadani, kwa nakutana na changamoto ya chumvi inavyohitajika. Mimi ningeomba serikali iendelee kutuboreshea chumvi tuipate kwa muda wote tunaohitaji.
Akijibu hoja za wanufaika wa mradi huo, afisa Mwampasi akaeleza.
Lakini nianze nyuma kidogo kwamba moja ya halmashauri ambazo zilifanikiwa kupata miradi ya kimkakati, Momba ni mojawapo, ambao huu mradi una jumla ya gharama ya milioni 535, ndio fedha ambazo iliidhinisha serikali kuu. Lakini ndugu waandishi wa habari, huu mradi tunautekeleza kwa fezi, kwa maana ya kwa awamu. Kwa hiyo awamu ya kwanza ilikuwa ni kufufua na kukarabati hivi vitalu vya kuzalishia chumvi kama mnavyoviona hapa. Tayari tumeshaomba hiyo fedha iliyokuwa imebaki jumla ya shilingi milioni 415, na serikali kuanzia sasa sio muda mrefu inaingiza hizo fedha. Hizo fedha sasa zinakwenda kujenga miundombinu ile ya kiwanda, kwa maana ya majengo, kwa maana ya godauni, lakini fensi na kuingiza miundombinu kama ya umeme na maji. Ile eneo mnaloliona hapa tuna jumla ya ekari 86 kwenye huu mradi. Lakini hizi ekari kulingana na utafiti ambao tuliufanya hapa wa chumvi wa kisayansi kupitia Tume ya Jiolojia Tanzania GST makao makuu Dodoma, tulifanya na tukagundua kwamba hapa kuna kiwango cha chumvi cha kutosha ambacho hakiishi leo wala kesho. Nafikiri mmesikia wenyewe hapa kwamba chumvi yetu imekuwa iking'ang'aniwa huku. Hata testing ambazo zilienda maabara kwa watu wa GST hao waliprove hicho kitu kwamba ni chumvi nzuri na inafaa. Kwa hiyo sasa sisi tumekuwa na mazungumzo makubwa sana na serikali kwamba pamoja na kwamba ili bajeti jumla ya shilingi milioni 535, sasa tumewaelezea na baadhi ya viongozi wamekuja hapa kwamba sasa huu mradi unaweza ukaja kuwa mkombozi sio kwa wilaya ya Momba tu, hata mkoa wa Songwe, kwamba sasa ione namna serikali ije iwekeze zaidi hapa ili kusudi tuweze kuzalisha throughout the year. Sasa hivi tunazalisha kwa msimu, kwa maana kwamba mvua zinapokuja tunakoma, kwa maana maji mengi yakiingia humu haiwezi kuzalishwa chumvi. Lakini kutokana na ile ripoti ya jiolojia Tanzania kwa mbinu ambazo zipo zinahitaji miundombinu kama ya kuchimba visima humu pembeni, kununua vacuum zile ambazo in 3 hours unaweza ukazalisha chumvi. Kwa ndo mwelekeo, na serikali imeonyesha huo mwelekeo.
Mtazamaji, ni zaidi ya milioni 400 inatakiwa kukamilisha kiwanda hiki.
Wakazi wa kijiji hiki cha Itumbula kata ya Ivuna wameweza kuipongeza serikali kwa hatua ya awali ya kuleta fedha zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya uanzishwaji wa mradi huu. Kukamilika kwa mradi huu kutaongeza tija ya uzalishaji kwa kijiji, wilaya na hata taifa kwa ujumla. Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Momba mkoani Songwe, naitwa Ibrahim Yasini Mahali.